Ya kujua. Wewe fikiria kijana, unahangaika na kabinti we, unajikomba, unakanunulia nguo, unakapeleka saruni, umekanunulia simu, unahangaika nako, unahangaika nako kuliko wazazi wake. Yaani wakati mwingine wazazi kanawaambia tu ada imelipwa nana. Achana msimu mkopo sio, kanadanganya. Kumbe kuna kijana ka watu kanauza mpaka vitu vya wazee, beba na sabufa aka katoto kasome, beba na TV za wazee katoto kasome, kanauza na mashamba ya wazee katoto kasome, anakahangaikia we. Alafu siku nyingine unakuja kujua kwamba huyu binti unayehangaika naye, unaiona ile VX ile, imekuja kumchukua. Wanaenda wapi? Kufanya assignment somewhere. Alafu unatulia pale, unakuta ako kweli kanakuja, kanamkumbatia, alafu wanaingia. Hivi macho yangu ndo ya, hivi naona sawa sawa. Unasikia mtu anatafuta kamba zinauzwa wapi? Unamuuliza za nini? Unataka kufunga ng'ombe? Hapana, kamba zinauzwa wapi? Anataka ajining'inize, ajimalize. Hasara ya kujua. Maana tuko tu binti utafikiri kapepo. Hakatuli. Kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki. Amewapanga vijana, amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Jamaa nafikiri anamwambia baby ni wewe. Ni wewe. Mpe mtihani, mwambie kama ni mimi, simu yangu imezima charge, naomba ya kwako hii nitumie kwa sababu anyway, kwa sababu ni mimi, kwa hiyo haina. Kwa hiyo vijana hawafahamiani. Wamepanga foreni, anajua jinsi ya kuwapanga. Hawaonani ingawa wako 50 kidogo. Amewapanga vijana hawaelewani. Yaani kila mmoja anachakalika, huyu anatunza, huyu anafanyaje. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa, akasuka za mtu mmoja, au wengine wanaambulia picha. Baby. Kwa hiyo jamaa unafikiri ni pesa zako, kumbe yuko mwingine mwenzako. Unajua vijana hamjielewi. Wengi mnaishi kwenye mitara isiyojulikana, kwenye mitara isiyo rasmi. Yaani katoto kadogo kanawaendesha wote mpaka mnaitika abe, huyu anageuza kushoto, huyu kulia, huyu kushoto, huyu kulia, hamuelewi. Alafu bahati mbaya huto tubinti nacho tusema sio kwamba ni tupagani. Tumo kanisani. Tumo kanisani na twenyewe tukiimba tunarembwa macho kama tuna degedege. Unaweza ukafikiri ka kiroho, kumbe kapepo kapagani kabisa. Kanagonganisha vijana, hawaelewani kwa sababu yake. Watu wanatamani wauane. Kama kuna maajabu duniani ni haya nayo yaona leo, kwamba mzinzi na yeye anashangilia. Yaani naye anasema waambie akina nani? Nasema na wewe, acha kuwachanganya vijana wa watu. Ndio maana Paulo anasema hapa, anaowaambia hapa sio wapagani, ni watu wa kanisa. Ni hawa ambao wananena kwa lugha kwa uongo.
Ni hawa ambao wanasema namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Unamkanyaga wapi? Alishakukanyaga zamani. Unamkanyageje ambaye wewe uko kwenye nyayo zake? Ndio hawa ambao wanasema mjiepushe na mtu anayeitwa ndugu wakati ni mzinzi, ni mlevi, yumo kanisani anaimba kwaya. Ndio maana juzi kwenye Morning Glory nilisema Waswahili wanasema ndege wanaofanana ndio wanaofanya nini? Lakini ukiyataka maajabu yako kanisani, kwamba ndege wasiofanana wanaruka pamoja. Yaani hapa pana kunguru, pana hondohondo, pana njiwa, pana bata, pana kuku. Wote wako kwenye kwaya moja, wanapiga step pamoja. Kunguru anapiga step, kuku anapiga step, hondohondo naye yuko pale, mwewe yuko hapo. Kama kuna maajabu ya 8 na 9 yako kanisani. Wanakwaya mnaoimba kwaya kanisani, punga mikono. Wewe ni ndege wa aina gani? Ndio maana unashangaa watu wanaimba wote. Nilisema kipindi kile wanaimba wote, alafu unashangaa wanakulana humo humo. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe kunguru hawezi kuimba na kuku, hawezi kuimba na vifaranga vya kuku, lazima vitafune. Kumbe papo pana ego, na yeye ana macho makali, na yeye anaondoka na vya kwake. Kwa hiyo wote wako humo humo, wanapiga step, wanakulana humo humo. Mwenyekiti anakula sauti ya kwanza, katibu anakula sauti ya pili, sijui nani anakula sauti ya ngapi, haka kabinti kanakula huyu, huyu anakula huyu. Hivi tunafanyeje hiyo kazi ya Mungu kama tunaendelea kulana namna hiyo? Na nilisema juzi, unakuta kabinti kanajisifia kabisa, yaani mimi natoka na mwenyekiti. Anajisifia kwa wenzake, yani yule mpiga vyombo yule wa nani yule anayepiga gitara nani yule wa kwangu. Unamuuliza wewe mama, yule si mume wa mtu? Kizuri kula na wenzako, pepo mkubwa. Yani wewe unavamia wake za watu, unavamia waume za watu, alafu umo kanisani. Tumeliharibu kanisa, tumeharibu kanisa.